Yoyote unapoishi katika mujtama ambao kwamba la tuqaddiru alibadata, la tuqaddiru alilma, hawana haja na ilmu, hawana haja na ibada. Wakimuona mtoto yoyote amesimama vizuri katika dini yake, mtoto yoyote amesimama vizuri katika ibada yake, badili wampe sapota, wao ndio labda ndio watu wa kwanza kumpiga vita kijana kama yule. Ndio taona Nabii Allah Ibrahim amesimama akavunja wale masanamu, badili apate sapota, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wakasema alofanya kazi kama hii ni kijana tu wa humuhumu ambao kwamba jina lake anaitwa Ibrahim. Yani kwa mtizamo ya watu wake Nabii Allah Ibrahim, kana Ibrahim alikuwa ni Ibrahimu tu, ni kijana yuko hana maana yoyote kwa watu wake, ni kijana ambao kwamba hazingatiwi katika watu wake. Sasa kwa mtizamo ya wao Ibrahim alikuwa ni kijana tu anaitwa Ibrahim wa hapa hapa, hana maana yoyote. Lakini mtizame Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mola Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'anul Karim anatuambia inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Ibrahima, hakika Nabii Allah Ibrahim kana ummatan, alikuwa peke yake, lakini alikuwa ni umma mzima, alikuwa ni jamii mzima, alikuwa ni yani taifa mzima Nabii Allah Ibrahim. Lakini kwa watu wake qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, walikuwa wakimuita tu ni kijana anaoitwa Ibrahim. Lakini amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Ibrahim lam yakun Ibrahim, hakuwa Ibrahim. Inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim alikuwa peke yake, lakini Mwenyezi Mungu anasema Ibrahim peke yake alikuwa ni umma mzima. Sasa madha nastafid, twapata faida gani ndugu zangu kutokamana na aya kama hii? Twapata faida gani? Faida tunaoipata, ya ayuha shabu tayyibu, ewe barubaru mzuri ambayo kwamba wajiita ni Muislamu, alhamdulillah ala hadhihi ni'mati almubaraka. Usiangalie daraja yako wewe kwa watu iko wapi, angalia daraja yako wewe kwa Mungu iko wapi. Usitizame watu wananitukuza namna gani, niko na daraja gani kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu lau angeangalia Nabii Allah Ibrahim akaangalia watu wake, angesimama kuvunja masanamu. Anaonekana kwa watu wake ni mtu ambao kwamba ni duni, hana maana yoyote. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Ibrahim alikuwa ni mtu, alikuwa peke yake, lakini alikuwa ni umma. Sasa kuna watu leo wanaacha al-iltizam, wanaacha kuambatana na ibada, wanaacha kufanya mambo ya khairi kwa sababu ya kuwatizama marafiki walionayo. Wabarobaro wangapi Sheikh leo anaona haya kuvaa kanzu na kofia? Kwa sababu gani? Kwa sababu lau atavaa kanzu na kofia, wale marafiki zake watamwambia siku hizi umekuwa shekhe, masha Allah.